Vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Khadija. Khadija, vipi kwa hali yako?
Mimi niko poa.
Hongera bwana, majeshi yako yameshinda.
Ah, ndio hivyo, jambo la kushukuru tu.
Nguvu yako, nguvu ya Mama Khadija, nguvu ya wote wawili au nguvu ya mapenzi?
Mwanamke mpambanaji lazima apambanie kote kote, maisha na hiyo mapenzi.
Wewe unaonekana kabisa mambo ya vitu vile tu vile mali mali zile upambanii kabisa, ndio maana anakuambia mnalalia kigodoro cha ulimi.
Ah, ana issue yule mwanamke. Yule mwanamke ana issue hata kidogo. Kwanza eti oh, Juma sijui mali, ina maana Juma katika hizo mali hajachangia chochote. Sio kama ni unafiki kitu gani?
Amesema yeye amempa akili.
Amempa akili kitu gani? Amempa kichwa chake akitumie. Juma na kichwa chake na yake na kichwa chake. Lakini mimi nahisi kabisa Juma pale kachangia. Sema unyanyasaji anataka kufanya yule mwanamke afu na ushamba ulomjaa.
Sio kachangia, Juma ndiye kafanya vitu vyote, ila kinachosemekana ni kwamba yeye ndiye aliyempa akili kwamba fanya hivi fanya hivi, ila vitu vyote kavifanya Juma.
Si ndio maana nakwambia hivyo mpaka yeye anadai oh, mimi ninavyojuaga kama mtu mmeshachana kama kuna mali pasi kwa pasi. Kwa sababu yeye hajazaa naye, mimi nimezaa naye. Lakini anang'ang'ana, mimi naona kama ana njaa na ziki zilizowabana tu.
Wale wanaziki mbona wenyewe wanasemaga wao mafighter.
Mafaita gani wanaziki tu? Fighter anang'ang'aniaga vitu. Alia oh, kitanda nani godoro sijui ulimi. Yeye alianzia maisha na godoro gani? Sio kama lile langu. Kama ingekuwa ulimi si angerudishia mwenyewe akalalia chaga. Mbona alilalia?
Ila vipi umekuta kweli kuna mabadiliko, hilo godoro inchi 14 lipo?
Amna lolote hicho kwanza eti nyumba, eti nyumba. Unajisifu na nyumba, nyumba ile. So zizi la ng'ombe lile. Unasema nyumba. Mimi alivyoniambia, nilivyomsikia tu yani nilivyochunguza uchunguzi wangu kuangalia je nyumba yenyewe ya aina gani, maana nilikuwa sipendeki kuwafuatilia. Ila inabidi tu kutokana na majigambo ya yule mwanamke nikasema ngoja nifuatilie nione hiyo nyumba yenyewe. Ha! Hey, mapovu yanamtoka kijumba kenyewe kile kama cha mwanambago. Ha.
Kikoje kwani nyumba? Sio nyumba ya maana.
Kwanza ni kichumba kimoja. Maana ukisema nyumba vyumba viwili kwenda mbele, kichumba kimoja na vibanda banda tu vya uani basi. Kwa hiyo mimi havinishtui vitu kama vile. Mbona vile nikiamua tu dakika zero tu na vitengeneza, lakini kwanza nataka nimpe furaha kwanza mwanamume. Mwanamume akishafurahi mambo mengine yanaendelea.
Unafikiri labda Salama alichokuwa na feli ni kwa sababu yeye anajisifu tu kwamba na kweli vitu hivyo kafanya, anajisifu kwamba yeye alikuwa anamsaidia mwanaume kutafuta mali ili wawe na maendeleo. Sasa Juma ambacho hapendi ni kwamba hapendi mali au hapendi nini?
Ndio angejiuliza yeye, nyumba amejenga, maendeleo anayotaka sijui wameyapata. Haya, mbona mwanamume kaondoka? Mwanamume bwana anahitaji. Kwanza mimi jinsi nilivyofundwa bwana, mwanamume tumbo. Na kila siku mimi narudia tumbo sio kama kuliangalia tumbo lake. Mwanamume anatakiwa kula kwa wakati vizuri, kufuliwa vizuri, unamwekea maji ya kuoga akirudi, yani mwanamume bwana anapenda kupetiwa. Lakini maana Juma alivyokuwa na Salama, yani hata kuoga kwake mimi nahisi ilikuwa ni shida. Yani shida shida shida. Yani kwanza vinjenga. Nadhani kuna siku hapa sijui kama ulishuhudia au kama uliona, ulifuatilia. Juma kavaa kinjenga cha ajabu kuja kwa Mama Salama. Unakuja kwa mkoa unavaa kinjenga. Mpaka nilimuonea huruma kiukweli.
Vipi sasa unaona ndio Juma kasharudi moja kwa moja au kuna dalili tena Salama anaweza kumchukua?
Hawezi. Salama hawezi. Kaishachezea. Yaani kaishachezea bahati kabisa na asifikie eti Juma atarudi kwa sababu ya nyumba. Hana muda huo. Juma yupo tayari mimi hata tukalale kwenye majani. Lakini tu apate faraja. Na kila siku mimi naongea. Ila wanawake nyinyi mnajisahau sana wanawake wenzangu. Kila siku mimi naongea, msiishi kwa mwanamume kimazoea, kwa sababu nimekifanya hivi mwanamume atalizika, labda tumejenga kama hivi anavyojisifu mke mwenzangu, tumejenga mwanamume atalizika kwa sababu tumeshajenga. Wangapi tunaona majumba ya fahari, wamejenga vyumba vya vioo, magari sijui na nini, lakini mbona wameachwa wanawake? Mwanamume huyo huyo mwenye nyumba ya vioo au mwenye gorofa kenda kulala kwa mwanamke wa nje, mkeka umetandika chini. Kwa nini asilale kwenye mjengo wake? Kwa nini asilale kwenye kitanda chake cha chuma huko nyumbani au cha sofa huko nyumbani? Kelo kelo ndo hazitakiwi. Mwanamume anahitaji faraja. Mwanamume anahitaji kufarijiwa. Mwanamume anahitaji, mwanamume kama mtoto mdogo jamani.
Salama anajisifu mali.
Hana akili. Yaani hana akili, naweza nikasema hana akili kabisa yani. Unajisifu mali? Mali kitu gani?
Juma kule anaonekana kidogo kama alikuwa anateseka hivi. Yaani alikuwa ndio yupo lakini kama alikuwa anapata kidogo tabu.
Wewe umeona leo mwili wake wote unameremeta mafuta, lakini alikaushwa mafuta ule kaka. Alikaushwa mafuta, sio alikuwa analishwa dagaa la ndimu kila siku. Maana mpaka kujenga dagaa la ndimu ndio alikuwa anacheza katika maisha yao.
Ndio akili wanazosemaga wanawake.
Sasa yani hiyo dagaa la ndimu, dagaa la chukuchuku, mchuzi umejaa ndimu, ndo anamlisha yule kijana. Mpaka kachoka kaona, nataka kama maendeleo yapo hivi, hapana. Ngoja nikapate faraja kwenye vitu vya nazi. Karudi.
Kana Juma kuna vitu vyake vingi unampaga, sema tu hivyo hajawahi kusimulia.
Ninavyokuambia hivi, na hawezi kusimulia kwa sababu anajua vitu vingine sio vya kusimulia na sio vya kuviweka hadharani kiasi hicho. Lakini Juma anafaidi kifupi. Yaani anafaidi sana. Mapovu yamemtoka, nimemwangalia kwa sababu unajua mimi sikufundwa ni mapovu yanitoke sana. Na vijitusi juu. Mimi sijafundwa hivyo. Ndio maana alivyokuja nikamwangalia eti sijui kitu gani, sijui kitu gani. Sijui ulete unipe babako nilala. Hiyo mimi wapi? Mimi mtoto wa watu sijafunzwa matusi. Mimi ni mstaarabu sana.
Salama anaongea bwana, sijawahi kumuona Salama akiongea.
Sikaachwa, kuachwa kugumu, na ndio maana anaongea vile. Anaongea yule wote uchungu. Ushawahi kumuona anaongea kiasi kile? Lakini uchungu wa kuachwa kugumu. Alivyoona mimi kipindi kile nateseka, nalia, naenda kumvizia makona na tunakamatana tu roho. Kwa hiyo leo na yeye leo yameshamkuta.
Sema mimi sina shida na mwanaume aende tu, lakini hapo hapa nataka hata kulia.
Shida naye. Kwa nini mapovu yanamtoka? Huna shida na mwanamume, chukulia poa basi. Bwana fika pale, jamani za saizi nimefuata talaka yangu baba, tuandikishiane tu, mimi ni ile nyumba niachie mimi. Yaani kiupole. Lakini ukija ukitatalika mwanamume bado unampenda.
Kafika na waka.
Ndio mwanamume bado anampenda. Hawezi kujishikilia jamani, kuachwa kugumu. Asikwambie mtu. Sasa yeye alichukulia mazoea kwa sababu nishajenga, nataka nimkomeshe Khadija, nimeshajenga. Mimi unikomeshi dada. Mimi unikomeshi. Mimi nalingia hadhi yangu, mimi nalingia huba langu nilokuwa nalo. Silingii masuala ya majengo. Majengo popote. Hapo mjini wangu wote wamejenga hapa. Si wengi wamepanga, lakini wanasikizana na ume zao vizuri. Wao wanalilia nyumba. Ha? Mpumbavu wa akili nini huyu dada?
Mwenyewe aliona pale nimeshampa akili mume wangu, tumefanya hivi, tumefanya hivi, tumefanya hivi, labda ndo maendeleo anayoyaita. Lakini kumbe mwanaume mwenyewe Juma alikuwa na malengo mengine.
Labda angemtafuta mbabu. Ndo mbabu ipo sawa. Mkijenga anang'ang'ana na nyumba kwa sababu ni mbabu. Lakini vijana sasa hivi hawataki eti umejenga afu usiwe na mahaba naye. Vijana sasa hivi wanataka mahaba. Vijana sasa hivi wanataka umpetipeti, sio mcheze mcheze kama mdako kwa sababu nani umchapie fimbo kwa sababu ya nyumba. Maana nyumba atageuza fimbo, nimeshajenga, kageuza fimbo. Sasa usimchape mume wangu mimi kipenzi kwa sababu mmejenga. Hachapwi nikiwepo mimi.
Niliona unampa na pole. Kwa nini ulikuwa unampa pole? Unaona kama kule alikuwa anateseka kweli?
Juma alikuwa anateseka. Juma afya yake ilinyong'onyea. Juma humu kote kulipigika. Lakini yaka toka awe na mimi, na mimi mwenyewe nimependeza, na Juma wangu mwenyewe kapendeza. Lakini alivyokuwa na mwanamke yule, kwanza kuna mwanamke gani kutwa ngomani? Hivi yule mwanamke yule
Anasema ngomani haendagi.
anaenda vizuri vijola kutwa. Umeona mimi nafagilia sana vijola kila mnapokuja hapa. Mimi viblauzi, suruali nini kwa kwenda mbele. Umeona mimi navaa mavijola ovyo ovyo. Nilitaka niige na mimi kuwa na tabia kama ile, lakini kuna mama mtu mzima kaniambia, Khadija, ukitaka mume umteke, kanifundisha mimi, mume umteke, achana na marafiki. Marafiki watakuharibia ndoa yako. Achana na mambo ya mangoma ngoma. Kaa utulie, mwanamume atarudisha moyo wake na atakuwa na wewe. Si hivyo? Nimesikiliza mimi maneno ya watu, maneno ya wakubwa. Mume huyo kasharudi.
Saizi tutegemee nini? Mahaba tu kwa kwenda mbele au kutokuwa na viugomvi ugomvi hapa?
Yaani hapo mtegemee mahaba mazito na mjukuu atapatikana. Kiukweli Juma nitamzalia mtoto mwingine. Yaani nitamzalia kabisa. Yeye kazaa mali, mimi nazaa mtoto. Yeye kazaa mali, si kajenga, si kafanyaje, anajivunia nyumba. Ha, yani hata watu watakayemuona, watakayetufuatilia, watasema huyu mwanamke kweli ana akili. Kwa hiyo ukishajenga na mwanao ndio umemaliza. Mwanamume hatakiwi mahaba, hatakiwi chochote kwa sababu mmejenga. Subutu, wanaume sasa hivi wajanja wanataka kupetiwa, dada. Hey, kakuacha sasa, kaa na hiyo nyumba. Kama atakaa nyumba ataiona ya moto, ataipangisha.
Hata kiachiwa.
Nakwambia hivi, hata akiwachiwa hicho chumba, na sio nyumba namkuzia bure. Hicho chumba hicho atakipangisha. Maana chumba usiku umelala, chumba kinakung'onga, mwanaume hayupo, hata kukupetipeti hayupo. Labda akatafuta danga aliingize na watu wasione. Wakiona watu wanamtendesha mtaani.
Godoro inchi 14.
Ana lolote godoro inchi 14 gana, bahati nzuri kapiga kufuli. Mimi ningechoma mpaka ndani kiubabe. Nikaangalia kuna godoro kweli. Usikuta amepanga matofali godoro juu, hata kitanda hana.
Amesema hilo godoro amewachia nyinyi mwe mnalalia.
Nani naenda kutupa mimi huko nalala kwenye mkeka na mme wangu. Mimi naenda kutupa mahaba hapo kwenye mkeka na mtoto atapatikana kwenye mkeka chini.
Labda nini ambacho wengi huwa wanakosea? Anapofikiria yeye nikimsaidia mwanaume kupata mali, sasa sihitaji hata kumpa mapenzi kwa sababu nimechoka, labda mimi mfanyakazi na yeye mfanyakazi, habari ya mapenzi inaishia kwa sababu tupo busy na kazi.
Na ndio maana ndoa nyingi, ndugu mtangazaji, zinaharibika. Mwanamume ukijifanya uko bize na kazi, mwanamke ataondoka. Mwanamke ukijifanya uko bize na kazi, mwanamume ataondoka. Wanaenda kutafuta tulizo. Na katika maisha ya sasa hivi tulizo ndio linalotakiwa. Sio kwa sababu hapa tumeshajenga nyumba ndo kama hii, sasa mimi mwanamume ni mpete wa kazi gani? Na kati nishampa akili kashajenga nyumba kama hii. Dada, unajidanganya. Kama wewe mke mwenzangu anavyojidanganya, ndio wengine na kuombeni wengine pia msijidanganye kama huyo mke mwenzangu. Mume ataka malezi kama nilivyoimba kule, mume ataka malezi, sio mambo ya kipuzi. We mwenzangu, oh, utalia mwenzangu, jiji utalijua. Na kweli yule sasa hivi jiji analijua. Yesu anajivunia nyumba, akai na nyumba, mume kasepa. Kaja kwangu nimemtuliza na katulizika. Sasa hivi maana likauka kwa sababu ya dagaa na ndimu. Sasa hivi anakula vitu vya nazi mpaka mafuta anatokeza kwenye mwili wake.
Hivi inawezekana kweli anaumia? Kwa sababu yeye kwa maneno yake haumii.
Nani?
Yule wewe unavyomwangalia Salama.
Asiyeumia ongei. Asiyeumia yule anaumia. Lakini asiyeumia haongei, ananyamaza kimya basi. Lakini ukimwona mwanamke anatatalika, helelele, hele nakwambia, roho jamani, roho ya mtu kichaka, huwezi kuijua. Anaweza kaongea mdomoni lakini nafsi.
Anasema mwanaume mwenyewe zoba tu.
Mavi, zoba mbona mimi alinichukulia? Angeniacha na zoba wangu basi, mbona alimchukua? Tena kwa mapana 60 mshona hujui. Ha? Vipi?
Anasema mwanaume mwenyewe huyu zezeta tu, unamfanya unachotaka.
Ana lolote bwana, zezeta angemng'ang'ania toka mwanzo. Angejibebisha kwa Juma. Juma hana uzezeta yoyote. Juma yupo strong na ndio maana tunamgombania. Kakamilika mtoto wa kiume ndio maana tunamgombania. Angekuwa hajakamilika angemtaka kwa nguvu. Maana akatumia nguvu mpaka kumtaka yule kaka.
Alivyokuja vile anavyoongea, anaongea roho inamuuma lakini anaonyesha kama haimuumi. Hapo hapo amekasirika, anakuambia yeye mimi amenifika tena.
Yale maneno mdomoni lakini rohoni kumeshachafuka yule dada. Kwa mapovu yale, fulu na mitusi sijui kitu gani, mimi hajanishtua. Yaani mimi hajanishtua, sijui matusi yake sijui kitu gani, sijui weka mtu pale ulale naye. Hivi mtu kuna ingekuwa kuna mapenzi yanafanywa hadharani tungejengewa vijumba. Si tungekuwa tunafanya kama kuku tu kila mtu akatuona. Ile stara na ndio maana ikajengewa nyumba. Sasa kama anaweza hadharani amtafute huyo hadharani wa kufanya naye ili tumuone kama anayaweza.
Amesema yeye alikuwa anasema hivyo kwa sababu ya wewe unamdharau kwamba kwa sababu ni kibonge hawezi kitu.
Anaga maajabu bwana, ana lolote na yeye. Kujikaza tu ndo vile basi. Lakini uliza, mimi nakwambia ndugu mtangazaji, uliza. Wanawake vibonge wakoje, watakuelewesha ambao au mwenye ndugu mtangazaji hujawahi kutembea na mwanamke mwembamba mnene, hujawahi kutembea na sume tofautisha sasa hapo. Inakuwaje kuwaje yani hapo? Asijikaze kiselema bwana, kitamuishia bure akaishia kuhema.
Kwa hiyo nataka kusema vyembamba ndio vyenyewe.
Vile unavirusha mpaka juu ya bati na unavikunja mpaka kama tairi linakuwa. Unaweza ukamkunja ule, si unamtapisha ule. Anatapika nyongo yule mshenzi.
Uliteseka ndugu yangu.
Mimi niteseka sasa hivi niachie. Jamani ndugu watazamaji. Sasa hivi Khadija si mmemwona jinsi alivyokuwa amenawiri. Khadija amenenepa. Mishipa yote ile ya mikono ya wapi imefutika jamani. Yaani kikubwa kama mlokuwa mnaniombea, endeleeni kuniombea hivyo hivyo. Na wale wanafiki waliokuwa wananing'onga, mmeumbuka, mapenzi huwa hayaingiliwegi.
Ndugu yangu kipindi kile ulikuwa huna hata amani.
Hey, amani niipate wapi muda huo? Muda huo amani haipatikani. Kutwa yule dada umpati elelele. Jamani karudi wangu wa ubani wa moyo wangu. Njiwa kaishapeleka salamu. Njiwa anakushukuru salamu ulizolipeleka. Juma kazipata na ndani kaingia.
Kipindi kile kidogo tu unazunguka zunguka tena unarudi, Juma mume wangu nisamehe, kumbuka tulikotoka.
Yaani, hey.
Lakini tena muda mwingine kwa nini ulikuwa unaenda unachamba unasema sijui Juma mwanaume gani mwenyewe wewe nenda tu.
Si hasira wakati mwingine ushataachwa tena mwanamume bwana. Hakuna kitu kinachouma kama mwanamume akutamkie sikutaki mbele ya mwanamke mwenzio. Hiyo ndo inauma katika maisha yote ya kibinadamu ya mwanamke anayojielewa. Lakini naongea na mwanamke ambaye anajielewa na alopitia changamoto ya mapenzi, ndio naongea kwa niaba yake. Ehe, mwanamume akikutamkia mbele ya mwanamke mwenzio, bwana sikutaki, inauma kiukweli. Inauma. Juzi kati tu Uswahilini kwetu hapa nimeshuhudia mimi mwanaume anamtamkia mwanamke hivi, watu hivi. Jamani nyie, Nyie wanawake mlosimama, hebu mwangalieni huyu mwanamke mwenzenu. Simtaki, simpendi, ananing'ang'ania. Yule dada watu analia, "Yeah, mimi unitaki, mimi unipendi, umenipotezea muda." Nikamwambia dada, mimi mwenyewe imenikuta. Wala sikulaumu. Lia mpaka nyongo yako itulie. Alafu ndo nitakubembeleza. Na kwa hiyo dada kalia, baadaye nikambembeleza. Yaani analia na mimi machozi yananitoka kwa jinsi nilivyotendwa.
Kwa nini sasa?
Sasa mimi si nilitendwa na Juma. Na mimi machozi akawa yananitoka. Baadaye nikamwambia dada tulia. Unaona wewe. Macho unaye, mikono unayo, kikubwa ni kuomba Mungu na kupambana. Kama huyu mwanamume unampenda? Ndio mdogo wangu nampenda, naambia pambana. Mwanzo nimepambana, mwanamume kasharudi. Na wewe pambana. Habari ndio hiyo.
Okay. Unamwambiaje Salama na wanawake wengine ambao wanafikiriaga bwana nimeshasaidia huyu mwanaume sijui tulitoka kwenye umaskini, ndio mwisho anakuja kulalamika bwana hao wanaume kishatafuta nao mali wakipata wanakukimbia.
Nataka nimwambie Salama kwanza nimpe pole yake. Tena pole sana dada. Ulitegemea mkishajenga tutamkamata. Hey! Aha, huyo mkamati. Huyo mkamati kwa kujenga dada. Huyo unamkamata kwa kauli njema, mahaba na kadhalika vingine. Lakini eti kwa sababu umejenga ndio jiachie. Nakupa fundisho, hata mwingine siku yoyote wakati yoyote umepata mtu mwingine. Yaani ongoza sana kitu kinachoitwa mahaba, upendo. Muwe mmejenga, muwe hamjajenga. Najua kujenga kudra zake Mwenyezi Mungu. Lakini mahaba yako wewe unatengeneza wewe, hayatengenezi Mungu. Sasa yule Mungu kamtengenezea nini? Kamtengenezea nani? Hicho kichumba, kasahau yeye mwenyewe kutengeneza mahaba. Sasa imekula kwake. Mwanamume karudi, usijivunie nyumba, nyumba kana litakung'onga hilo lijichumba litakung'onga. Mwanamume yupo kwangu, utamuota ndotoni wewe. Ukiwa usiku umelala, utaota Juma, Juma yupo kwangu, hayupo tena kwako.
Na wape ujumbe wanawake wengine wenye wanaoletaga dharau, unakuta mwenzako anaachwa, wewe ndio unaolewa, basi naanza kumletea dharau mwenzako aliyoachwa kama alivyokuwa anakufanyia Salama.
Nataka niwaambie tu wanawake wenzangu, anapoachika mwenzio hapo, usione yule kaachika kwa sababu gani, yule atakuwa sijui ni nani yule, afu msiishi kwa kuzania. Wanaume wengine wanatoka wanaenda kwa wanawake wengine kutoka wanawake wenyewe. Wengine wanatoka kwa makosa, yani ni sisi wenyewe. Kwa mfano mimi Juma alitoka mimi sababu moja tu. Hayo masuala tu ya mama alioshirikisha ya uchawi ya kishirikina shirikina ndo alitoka kwangu. Akaenda kwa zani kwa huyo Salama. Lakini kaona huku mbona hamna mahaba kama yale. Kilichomrudisha bwana kwangu nyuma kama mjui ni mahaba.
Wala sio mali.
Wala sio mali. Mali kaziacha huko.
Anasema Salama na mikosi.
Na huyo Salama wake. Umeona sasa? Hey,
Leo anasema Salama na mikosi.
ndo mjue sasa, msije mkajiachia wanawake wenzangu. Mimi nawaambia, jengeni nyumba, jengeni na mahaba. Nyumba mnajaliwa na Mwenyezi Mungu, mahaba mnayajenga nyinyi. Sasa jivunie nyumba, afu utalala na nyumba wewe.
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.